Yesu. Nilikuwa niendelee lakini Fatuma ametuliza. Ungeniachia nikatambe nayo ungeona. Kama umeona nitapiga fire itabidi utulie. Wacha tuachie hapo, tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako. Yesu Kristo, nakuomba ukaniongoze baba yangu. Nakuomba nikaanze na wewe na nikamalize na wewe. Kila nguvu zote za giza, njama zote za shetani zikashindwe katika jina lako takatifu. Nakuomba ukaniongoze Mungu wangu. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Waona sisi nikaimba hawezi badilika. Tumsifu Yesu Kristo. Natumai nyote mmeamka mko wazima. Amina. Kwa majina wasionijua au wale wamenisahau, ninaitwa Eric Omondi aka Erico the Evangelist. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya leo ninaenda kuzungumza, kama unaandika, topic yangu ni manabii wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo. Tazungumza kuhusu hao manabii wa uongo. Unajua katika maisha penye kwa Biblia pia imeandika kuna manabii wa uongo, pia kuna manabii wa kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Katika maisha kuna nguo feki na nguo original. Kuna speaker feki na speaker original. Ukiona mahali kuna kitu feki na hakuna original, hiyo hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo katika maisha kuna kila kitu kiko na kila kitu kiko original. Hata katika upishi kuna wapishi hodari na wapishi wale wale tu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa katika kila kitu kuna kitu sawa na kitu ambacho kiko sawa. Mke pia kuna wife material na kuna wale material mbaya. Lakini kuna material zingine ukizitengeneza zinakuwa sawa. Sasa inalingana na wewe. Sasa fake pia inaweza tengenezwa pia. Kuna zingine zinaweza tengenezwa, kuna zingine haziwezi. Tumsifu Yesu. Reject hiyo ni kitu isharibika kabisa. Hapo acha nisiongee sana. Tumsifu Yesu Kristo. Naanza kusema hivi, katika maisha kila mtu alipitia maisha aliyokuwa nayo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu waliokoka walikuwa wanatembea katika njia mbaya wakapata kuokolewa na Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Walisikia neno la Mungu wakaokoka, lakini bahati mbaya ama bahati nzuri wakaangukia mahali sipo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu waliokoka, walihubiriwa, walipata crusade wakahubiriwa, lakini waliokoka kweli, lakini pale walipoenda hawakuenda kwa mwongozo wa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza okoka ukaenda mahali ambapo sipo. Unapata mtu ameokoka alafu akaenda kwa kanisa fulani akaokolewa vizuri na akatamani atembee katika njia za Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa ile kanisa ikafanya mpaka akarudi nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa nini? Mafundisho ya hapo. Ama unaweza enda kwa kanisa ukapata wamama hapo wanasengenyana. Wamwona ule mama fulani hata hajui chochote, sijui yuko hivi. Wadhani huyo mtu ambaye ameokoka hivi juzi atasoma nini kwako? Tumsifu Yesu Kristo. Unapata wazee nao pia hapo hapo, yule afanye hivi na hivi, anasonga hivi na hivi, hayuko sawa. Je, hapo unamfundisha nini huyo aliyokoka juzi? Tumsifu Yesu Kristo. Nao kuna watumishi wa Mungu ambao kwa nje wanaonekana wako sawa kabisa. Kama ni kufunga atakwambia nafunga sana.
Kama wataka miujiza, basi hapo ndio nyumbani kabisa. Wacha zile miujiza unaona. Hapo ndio nyumbani kwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama vile uona Wala bin Wala anajua Kiswahili. Hapo sasa ndo huyo ndo Wala bin Wala wa miujiza. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitaka miujiza ya kuhamisha milima yupo. Ukitaka miujiza ya kuponya wagonjwa yupo. Ukitaka miujiza tofauti tofauti kadha wa kadha yupo. Lakini nyuma ya curtain haujui anaabudu nani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena. Msomaji, nianzie na Mathayo 7:15.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 mstari wa 15 inasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. 16. Mtawatambua kwa matendo yao. Je,
Acha hapo kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa kuwa kuna manabii wa uongo, nasi pia tujihadhari nao. Tumsifu Yesu Kristo. Na utajuaje mtu ni nabii wa uongo? Tumsifu Yesu Kristo. Utawatambua kwa mwenendo yao. Tumsifu Yesu. Wacha niendelee hapo hiyo 16 kidogo nimalize. Mtawatambua kwa matunda yao. Nasema, je, watu chuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Tumsifu Yesu Kristo. Katika hii Biblia kuna mambo yameelezwa vizuri, mambo ambayo Mungu hapendezwi nayo, na kuna mengine hayako hapa. Roho Mtakatifu anakuongoza nawe unapata kuenda katika njia iliyo sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mafundisho mengi watu wamefundishwa, mafundisho ambayo hayafai kabisa, yamekatazwa katika neno. Tumsifu Yesu Kristo. Nikianza kwanza, msomaji nisomee Kutoka 24. 20 verse 4 to 5. 20 verse 4 to 5. Chapter 20.
Kitabu ni Kutoka mlango 20 mstari wa 4 unasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa
Wacha nimalize. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa maandiko imesema kweli, usijifanyie sanamu. Lakini unaweza pata mtu amejiwekea sanamu. Kuna dhehebu tofauti tofauti ambazo zinafanya hivi. Ukienda kuuliza, kama mimi nishakuuliza mwingine akaniambia kuwa hii tunaweka tu kwa sababu ya ukumbusho. Tumsifu Yesu Kristo. Nikamuuliza kwa nini mnaweka hizi picha pia? Akaniambia kuwa hizi tunaweka tu kwa sababu ya ukumbusho, tunakumbuka. Tumsifu Yesu. Nikikumbuka nyuma hapo story fulani nadhani nishakuelezea, nilikuwa huko, mimi nilikuwa Legio Maria. Sasa kwa huko si sana tunasoma Biblia. Sasa kuna wakati nilisoma hii Biblia, nadhani nilisoma kama niko second. Nikasoma hii Kutoka 24. Nikaenda nikajua hii kitu inasema hivi. Nikaenda nikamwelezea mamangu kuwa hii Biblia inasema hivi na hivi. Mimi nataka nikaongee na nani, father. Huko pastor wanamuita father. Nikamwambia nataka nikazungumze na father kuhusu hii Biblia. Kwa sababu hii mambo ambayo tunafanya hapa na hii ambayo imeandikwa hapa hailingani. Lakini sikufaulu, mamangu alinikataza. Tumsifu Yesu Kristo.
Sasa kuna misingi ambayo watu wanafanya kwa kanisa ambayo Mungu hapendi na anachukizwa nazo. Lakini kwa sababu gani wengine wanafuata hiyo? Kwa sababu wajua kuna watu wanafuata mwongozo wa wakubwa wao. Jinsi mkubwa anavyokuambia uende hivi, watu wanaenda hivyo. Na wengine wanaenda hivyo kwa sababu hawasomi maandiko. Kuna watu wana Biblia, kuna wengine hawana. Mtu hana time ya kusoma Biblia. Biblia ikishasomwa kanisani hivyo amemaliza, hakuna kusoma tena. Ukitaka kuona afungue Biblia tena ni Jumapili, wakati mtu mwingine tena anahubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuna wachungaji pia ni werevu sana, wanasoma Biblia vizuri, akifika karibu na hapo penye anajua kuna sindano itadunga, anakwama hapo asomi. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo hapo ndo unapotezwa pasipo kujua. Tumsifu Yesu. Hata hapa kama uko hapa, kama una Biblia, Biblia yako isome. Biblia usikae tu unakuja unahubiriwa hapa, unaambiwa hivi, unasema amen, unarukaruka, alafu baadaye Biblia umeifunga. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu Biblia pia soma kwa makini. Biblia si gazeti wala storybook. Utasoma labda mambo mengine yatakuwa direct, mambo mengine yatakuwa yanataka uwepo wa Roho. Tumsifu Yesu Kristo. Tuseme hapa kama hii ikikwambia usijifanyie sanamu ya kuchonga. Wewe sanamu unafikiria ni kitu aina gani? Ule anaweza kukuchanganya akakwambia labda venye nimekwambia hiyo, amekwambia ni ukumbusho. Si ukumbusho, bali kuna secret fulani katika hiyo ajenda. Tumsifu Yesu Kristo. Unajua nikielezea kidogo historia ya hizi vitu ambazo hizi sanamu zilikuja kulingana venye mimi najua. Unaona kitambo kulikuwa nadhani ni Italy, kulikuwa na vita katika Wakristo na nini wapagani. Kulikuwa na mfalme fulani hapo, yeye alikuwa bado yuko katika pagani, lakini akaokoka akarudi katika Ukristo. Wale wapagani wakaleta shida. Sasa huyu mfalme kwa sababu kwa anataka kuleta amani, aliwaunganisha hao Wakristo na wapagani. Lakini wale wapagani wakakataa, wakasema kuwa sisi hatutaacha hizi vinyago vyetu vya mababu zetu ambao tulianza kitambo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kanisa yenyewe ilikuwa ni Catholic. Tumsifu Yesu. Sasa katika hiyo hali ikabidi wakubaliane. Ndio maana hizo vitu vikaletwa kama hizo mambo na sanamu ambao wanaziabudu na hizo vitu kulingana na Christmas. Christmas kwa ipi Christmas? Kama sijasahau ilikuwa inaitwa Saturnalia. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hizo vitu waliingiza polepole katika kanisa. Unasikia kuna mwimbaji anaimba kanisa imeenda duniani na dunia imeenda kanisani. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa sababu ya mambo kama haya. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo watumishi tuwe makini sana na manabii wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Hao watu ni wajanja sana. Wewe unaweza sema unawajua, lakini ni wajanja sana. Wanaweza wengine wana nguvu za giza kabisa, na wengine wanawashika wengine kwa sababu ya tamaa ya miujiza. Tumsifu Yesu Kristo. Miujiza Mungu anatenda, lakini mambo mengine pia ni kwa wakati wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mambo mengine unaweza pitia, lakini ni kwa sababu ya jaribu fulani, ama ni kwa sababu Mungu anataka kukuangalia wewe. Je, nikikufanya hivi utaniwacha? Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Lakini wewe unapewa jaribu hiyo, unaenda kwa mtu hata hujui yuko vipi. Haujauliza Mungu kwanza, huku mali ninapoenda, je, uko sawa? Tumsifu Yesu Kristo. Alafu kuna mambo mengi hawa manabii wanadanganya watu kweli. Kuna wengine niliona kweli watu wazima na akili zao. Mtu anaambia enueni simu. Mzee mzima na madevu yake anainua simu, ati pesa itaingia kwa M-Pesa. Unarukaruka kabisa ati M-Pesa pesa itaingia. Ni pesa gani inaingia hapo? Na hata hiyo pesa ikiingia kweli, hiyo pesa imetoka wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Maandiko yenyewe yanasema mtu mvivu asile. Kwa nini asile? Lazima tufanye kazi kwa jasho ndio tupate malipo. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wamama nao hivyo hivyo wanaruka, wanataka hizo pesa za bure. Tumsifu Yesu.
Amen.
Niliona hiyo clip mpaka nikahuzunika, lakini watu wako hapo hapo. Ni kwa sababu gani?
Wengine hawasomi maandiko, wengine wana tamaa za miujiza, wengine wamepotoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wachungaji wengi, wengine hawamwabudu Mungu katika kweli. Kuna wengine wanaenda kwa waganga, kuna wengine wamejiunganisha na hizi chama za kishetani kwa sababu wanataka ninio mali ya dunia sana, hawezi kungoja Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi, endelea kusoma mstari wa 17.
Mstari wa 17 inasema,
Mathayo
Mathayo
7:17.
inasema, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. 18. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. 19. Kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. 20. Ndiposa kwa matendo yao mtawatambua.
Acha hapo kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Maandiko inasema kila mti mwema huzaa matunda mema, matunda mazuri, na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Tumsifu Yesu Kristo. Hayo matunda ni nini? Tunapotembea katika njia za Mungu tutaonekana kuzaa matunda mazuri. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na tunapofanya mambo ambayo hayampendezi Mungu pia tutajibiwa na hayo hayo mabaya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Maandiko inaendelea kusema ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unapohubiri inalingana unahubiri nini. Tumsifu Yesu Kristo. Unahubiri chenye unataka pia wewe pia watu wa nje kwa mtazamo wako wakuone. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Wajua kuna watu wengine wanaokoka ama wanaenda katika njia kulingana na venye wanakuona wewe jinsi ulivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza hubiri hapa vizuri, lakini unapotoka nje matendo yako hayaambatani na vile jinsi ulivyokuwa unahubiri. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Unaweza pata pastor anahubiri vizuri hapa kanisani, lakini ukienda huko nje, huo pastor ni fire kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Hata unaweza pata ametoka kanisani, amekosana kidogo, labda mtu labda amemkanyaga, lakini unapata anaweka Biblia hapo kando, anakunja mikono ya shati hivi. Wewe unasemaje? Unaniambiaje? Unapata pastor na vikwenda, lakini Mungu ni nani? Anaweza kukuaibisha ukapigwa mbaya sana. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo vitu ambavyo tunahubiri tuzifuate nayo na tuwe makini. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 20 mstari wa 5 inasemaje mtumishi? Kumbukumbu la Torati 22:5. Inasema ya kuwa mwanamke asivae mavazi ya mwanaume, naye mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, sivyo? Tumsifu Yesu Kristo. Naye shetani ni nani? Shetani ni mjanja sana. Akakuja akatutolea trouser akasema, kuna trouser za wanawake na kuna trouser za wanaume. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Sijui trouser za wanaume zipi iko right, za wanawake zipi iko left. Tumsifu Yesu Kristo. Watumishi pia hivyo hivyo wanawaelezea hivyo, hao wanawaambia kwa kuna trouser za wanawake ni waongo. Kuna trouser za wanawake ziko tofauti. Na shetani ni nani? Akaona kwa washatambua kuwa hizo mambo ya hizo zipu washagundua. Akaondoa zip kabisa, trouser zina zip. Kuna style zimekuja mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Hizo trouser sasa zina zip, huwezi ukatambua. Na hivyo hivyo shetani akagundua watu wanazidi kunijua. Akasema hapa sasa kuna longi nyingine ambayo huwezi ukajua kama ni longi na kama ni sketi. Longi dude.
Hivi ukiangalia huoni kama ni longi, akitembea weza kuona kama ni sketi, si ushai kuiona? Sijui yaitwaje, nimesahau jina. Sasa hiyo
Waulize, wanajua, waulize, wanajua.
si short skirt, short skirt si mini skirt ama. Sasa hiyo sketi, hiyo trouser wanavaa, wanasema ukiuliza mbona unavaa hii, anakwambia si unaona hata haijanishika, iko sawa hii, iko sawa kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Naye unapomuuliza mchungaji wako anakwambia hiyo iko sawa. Hao watu wachana nao. Kwanza ukimwendea zaidi anakwambia kuwa Mungu angalii mwili, anaangalia roho. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naomba nikapatana na mmoja nikamuuliza kama Mungu angalii mwili, unaweza enda kanisani bila nguo? Na kwa nini usiende bila nguo kama Mungu angalii mwili? Tumsifu Yesu Kristo. Wajua kwa nini unakatazwa usivae hizo vitu ama usivae nguo fupi? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu unapovaa hiyo nguo fupi itamfanya ule mwingine asiconcentrate na chenye kinaendelea katika kanisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na unapompoteza ule mwenzako anapotea katika njia, asiende katika mwelekeo ulio sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nawe pia uliyesababisha hiyo ukosa ambayo aliyofanya huyo mtu, wewe pia unaenda huko huko. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo tuende katika njia iliyo sawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Aendelea mstari wa 21.
Mstari wa 21 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. 22. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? 23. Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Hapo tumsifu Yesu Kristo. Maandiko inasema kuwa si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo si kila mtu mnamuona anaomba, anaita jina la Mungu, anataja jina la Yesu Kristo kuwa ameokoka. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine ni wakora. Kuna wakora wa Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wale watu wa shortcut. Wa shortcut wa Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Wanataka tu kukupoteza, wanatamaa na matumbo yao, wanataka wajilishe hizo pesa, lakini hawana haja na ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Na wale wafanyaye mapenzi ya Mungu ndio watakayerithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Maandiko inasema watakao wenye nguvu ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Na hizo nguvu ni nguvu gani? Unadhani ukienda ukipiga gym ndio utarithi ufalme wa mbinguni? Si nguvu hizo. Maandiko ndio maana nakwambia unaposoma maandiko mengine, unaposoma direct kama gazeti hautaelewa. Tumsifu Yesu Kristo. Andiko inaposema tutakaporithi ufalme wa mbinguni, wenye nguvu ndio watarithi ufalme wa mbinguni, inamaanisha nguvu za imani. Tumsifu Yesu Kristo. Usiende ukakula sima kabisa, unasema leo nakula kilo 2, natandika kabisa. Hai, ufalme wa mbinguni mpaka nirithi. Liwe liwalo, shetani hataniweza. Tumsifu Yesu. Ndugu yangu utakufa, sema kilo 2 yote umalizi. Unaenda unaulizwa vipi? Mbona umekuja hapa? Mungu, mimi nilikuwa nataka niurithi huo ufalme wa mbinguni. Ndio maana nimekula sima kilo 2. Utaambiwa wewe nenda kwa baba yako yule kule. Tumsifu Yesu Kristo. 22 na nabii inasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kuna watumishi wengi kama hawa ambao atasema kuwa Bwana tulitenda miujiza. Kuna wengi hawajajiconnect kweli na maovu, hawajaingizwa mambo na ushirikina, mambo na Freemason nini.
Lakini wanafanya miujiza kweli, lakini wanapofanya kazi yao hawaendi vile Mungu anataka. Wanaonywa lakini wanakataa. Tumsifu Yesu Kristo. Unaweza pata mwanamke anahubiri kweli, lakini mavazi aliyovaa si ya sawa. Anahubiri kweli, Mungu anamtumikia mpaka anafanya miujiza kweli. Unapata mwanaume pia jinsi alivyovaa sivyo, ama jinsi anavyofanya sivyo, lakini anamtumikia Mungu. Ndio hapo atakapofariki, Yesu anajua anafanya kazi ya Mungu. Mungu atamkataa kwa sababu ya jinsi alivyokuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Endelea mstari wa 24.
24 inasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. 25. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. 26. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. 27. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
Tosha. Tumsifu Yesu Kristo. Maandiko inaendelea ikisema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Unapojenga nyumba juu ya mwamba inakuwa thabiti. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Juu ya mwamba inamaanisha unajenga nyumba yako juu ya msingi yake Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Unapojenga, unapoweka imani yako katika Yesu Kristo, naye atakuokoa. Tumsifu Yesu Kristo. Bali ukiweka msingi wako katika mwanadamu, mwanadamu ni mtu wa kubadilika, anaweza badilika wakati wowote. Naye anapobadilika, kama uliweka msingi wako juu yake, nawe pia utabadilika. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wengi wameweka msingi katika waganga. Mganga anapokufa, msingi wake umeshaharibika. Tumsifu Yesu Kristo. Wengi wameweka msingi katika mwanadamu. Mwanadamu akishageuka na kutenda mambo yasiyopendeza Mungu, nao pia wamegeuka. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo tuweke imani yetu katika Mungu na tumfuate jinsi anavyotaka, na tunapoteleza naye Mungu atatusaidia. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi sina mengi kwa hayo, mbarikiwe.